بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024 Miladia. Jana tulianza hadithi ya Abi Huraira, qala sallallahu alayhi wasallam: la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna, ويشير إلى صدره 3 مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Tumefikia وقد يحمل الحسد على قتل النفس التي حرم الله. Baada ya kuelezea Sheikh Al-Fawzan hafidhullah maana ya hasad aliyotukataza nayo Mtume sallam, msihusudiane. Asema Sheikh Al-Fawzan hafidhullah, waqad yahmilu al-hasadu ala qatli an-nafsi allati harrama Allah, huenda ikapelekea hasad kumuua, kuua nafsi aliyoiharamisha Allah kuuawa, yani kuua nafsi ya Muislamu. Kama qatala ahadu ibnai adama akhahu, kama alivyoua mmoja ya watoto wawili wa Adam kumuua ndugu yake. Hasadahu ala an taqabbala Allahu minhu wa lam yataqabbal min alqatil, alimuhusudu kwa sababu Allah alikubalia sadaka yake na hajamkubalia yule muuaji. Fahamalahu alhasadu ala qatli akhihi, hasadi hiyo ikampelekea kumuua ndugu yake, wa qati'ati rahim, na kukata kizazi. Waqad yahmilu alhasadu ala at-tanafuri baina almuslimin wa bughdhi ba'dihim li ba'd, huenda ikapelekea hasad kuchukiana Waislamu, wa bughdhi ba'dihim li ba'd, na kubughudhiana wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Falhasadu afatun khatira, hasadi ni maafa ya hatari. Fa idha ra'aita ala akhika ni'ma fa innaka tad'u lahu bilbaraka wa tatlubu min Allahi an yu'tiyaka mithlaha au ahsana minha. Ukiona kwa ndugu yako Muislamu neema, fa innaka tad'u lahu bilbaraka, wewe unatakiwa umwombee baraka huyo mwenye neema, barakallahu fik. Watatlubu min Allahi an yu'tiyaka mithlaha, na umuombe Allah akupe mfano wa neema hiyo, au ahsana minha, au nzuri zaidi kuliko hiyo. Ndivyo inavyotakiwa Muislamu akimuona mwenzake ana neema. Walidhalik jaa fil hadith la hasada illa fi ithnatain, hakuna hasad isipokuwa kwa mambo mawili. Rajulun ataahu Allahu malan fasullita ala halakatihi fil haqqi, mtu ambaye Allah amempa mali, mali ile ikasalitiwa kwa wenye kupewa mali ile kwa haki, akawa anaitoa mali ile zaka, sadaka, anawapa wahitaji. Hasad inapatikana kwa mtu namna hiyo, mtu namna, yani mtu anataka na wewe ai kama yeye, anatoa sadaka, anatoa zaka, mali anaitumia vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye ama Allah amempa mali, fasullita ala halakatihi fil haqi, mali ile ikasalitiwa kwa wale wenye kupewa mali hiyo kwa haki. Wa rajulun atahu Allahu alhikma, Fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, na mtu ambaye Allah amempa ilmu anahukumu kupitia ilmu hiyo, wa yuallimuha, na kuwafundisha watu ilmu. Huyu pia watu wanapenda nao kila mmoja awe kama yeye, kwamba ana ilmu, anafundisha watu ilmu, anatoa hukumu kulingana na ilmu hiyo. Ay rajulun atahu Allahu ilman fahuwa yuallimuhu linnas, mtu ambaye Allah amempa ilmu, ilmu hiyo anawafundisha watu. Wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yatasaddaqu minhu, na yule wa mwanzo mtu ambaye Allah amempa mali, mali ile anaitoa sadaka baadhi yake, si yote, baadhi ya mali hiyo anaitoa sadaka. Yarahu akhuhu almu'min fayatamanna an yakuna mithlahu, ndugu yake mu'min anamuona huyo na kutamani naye awe kama yeye, ana mali na anawapa wale wastahiki wa mali ile katika zaka na katika sadaka. Fayatamanna an yakuna mithlah liya'mala mithla amalihi, ili afanye kama anavyofanya yeye ya kusaidia wenzake na ndugu zake Waislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam fahuma fil ajri sawa, hao wawili katika thawabu wako sawa, huyu anayetoa mwenye mali na anatoa, na yule anayetamani naye awe kama huyo mwenye mali na yeye atoe kama yeye, pia anapata thawabu kwa ile kutamani kwake, ile nia yake nzuri, kwa maana yeye kama Allah atampa mali atakuwa anatoa kama huyo anayetoa na kusaidia watu. Fahuma fil ajri sawa, watu hao wawili katika thawabu wako sawa. Hadhi tusamma alghibta, hii inaitwa alghibta, si hasad. Hii inaitwa ghibta kwa Kiarabu, haiitwi hasadi hii ya haramu, kwamba wewe unatamani nawe uwe na mali, unatoa unawasaidia watu kama yule anavyotoa, inaitwa ghibta. Wa hiya tamanni an yu'tiyaka Allahu mithla ma a'ta Allahu akhak. Ghibta ni kutamani Allah akupe kama alivyompa huyo ndugu yako mali akaitoa, litamala mithla amalihi fil khair min alkhair, ili na wewe ufanye kama anavyofanya huyo ndugu yako katika masala hayo ya khairi. Fahadha laysa hasadan wa innama huwa ghibta, hii si hasad, hii inaitwa ghibta, ili kutamani Allah naye akupe kama alivyompa ndugu yako huyu akasaidia watu. Wa hadha mahmudun, hili ni jambo la kusifiwa, liannahu yadullu ala mahabbati alkhair, sababu jambo hili linafahamisha kwamba unapenda khairi, kwa nafsi ya kutamani hivyo pia wewe una thawabu kwa sababu ya nia yako nzuri ya kujitolea hivyo na kuwasaidia ndugu zako Waislamu. Fahuma fil ajri sawa. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wala tanajashu, msifanyiane najshi. Annajshu istitharatu shay'i, najsh ni istitharatu shay'i, kukhitari kitu fulani kuwa ni chako. Qala wanajshu fil bai'i aziyadatu fi thamani sila, najshi katika maswala ya bei ni kuzidisha katika thamani ya bidhaa kwa yule ambaye hataki kununua. Yule ambaye hataki kununua lakini anazidisha thamani. Wale madalali wanazidisha thamani ya bidhaa na wao si wanunuzi, lakini kwa ajili ya kumnufaisha yule mwenye kitu kile au kumtilia madhara huyo mnunuzi, wanamzidishia thamani. Anayekuja kununua akisema 5,000, wanasema 10,000. Mwingine anasema 10,000 hizi, wanaongezea tena 12,000, wala yeye si hataki kununua. Hadha huwa an-najshu wa an yazida ar-rajulu thamana as-sil'a wa huwa la yuridu shiraaha, ni mtu kuzidisha thamani ya bidhaa na hali yeye hataki kununua. Walakin liyasma'ahu ghayruhu fayazida biziyadatihi, anazidisha ili mtu mwingine amsikie na yeye azidishe kwa ziada yake hiyo. Zile katika sehemu za auction wanafanya mambo hayo, wanafanya sana wale madalali kuzidisha thamani, si ndio?
Fahadha muharramun bidalalati hadha alhadith, jambo hili limeharamishwa kwa dalili ya hadithi hii. Ama in kana yazidu fi sil'a min ajli an yashtariha fala mani, ama akiwa anazidisha thamani ya bidhaa kwa ajili yeye ainunue bidhaa hiyo, hiyo hakuna kizuizi, inaruhusiwa, sababu kila mmoja anakitaka kitu kile, yeye atanunua hata kwa bei kubwa zaidi, kwa sababu anakitaka mwenyewe, si vibaya. Asizidishiwe na mtu ambaye yeye si mnunuzi. Faqad fa'alahu an-nabiy sallam, jambo hilo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadithi Anas radhiyallahu anhu anna rajulan min al-ansar ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu, mtu mmoja katika Ansar alikuja kwa Mtume sallam anamuomba. Faqala ama fi baitika shay'un, hakuna kitu chochote nyumbani kwako? Qala bala hilsun nalbasu ba'dahu wa nabsutu ba'dahu, kuna nguo nzito ambayo tunavaa baadhi yake na tunaitandika nyumbani baadhi yake. Wa ka'bun nashrabu fihi min alma, na chombo kikubwa kama glasi kubwa au jagi tunakunyia maji. Ninavyo vitu hivyo. Qala tini bihima, niletee vitu hivyo viwili, hiyo nguo nzito mnaovaa baadhi yake na kutandika baadhi yake, na hilo jagi la maji niletee. Faatahu bihima, akamletea vitu hivyo viwili. Faakhadhahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi, akavishika vitu hivyo Mtume sallam kwa mikono yake. Waqala, Mtume akauliza masahaba, man yashtari hadhaini, nani atakayenunua vitu hivi viwili? Qala rajulun ana akhudhuhuma bidirham, mimi nitavichukua hivyo kwa dirham moja. Qala man yazidu ala dirham, Mtume akauliza nani atakayezidisha zaidi ya dirham moja? Qala marrataini au thalatha, akasema hivyo Mtume mara mbili au tatu. Qala rajulun ana akhudhuhuma bidirhamaini, mimi nitavichukua vitu hivyo viwili kwa dirham mbili. Faatahuma iyahu, Mtume saa sallam akampa vitu hivyo viwili huyu. Wa akhadha dirhamaini, akachukua zile dirham mbili. Wa atahuma al-ansariya, akampa huyu ansari. Kwa Mtume hajazidisha ile thamani, ni yeye mwenyewe. Mtu mwingine alisema mimi nitanunua kwa dirham mbili, yeye mwenyewe kasema hii inafaa. Lakini kuzidishiwa na mtu ambaye hanunui, hiyo ndiyo ni haramu, ndio inaitwa annajsh wala tanajashu. Asema hukumu yake najish, baada ya kuwa ni haramu, yule aliyenunua kitu kile kwa kuzidishiwa thamani na mtu ambaye hanunui, ana khiari baina ya kukirejesha kitu hicho, bidhaa ile, na kuchukua thamani yake ile, au kupunguziwa hiyo thamani iliyozidishwa. Hukumu ya hiyo aliyenunua kitu kwa hiyo munajasha, anakhiarishwa baina ya kurudisha bidhaa hiyo akachukua ile pesa yake, au hiyo ziada aliyozidishiwa iondoshwe, ibaki ile ile thamani aliyopenda yeye au aliyetoa yeye. Ama annahu yazidu fiha wa huwa la yuridu shiraaha wa innama yuridu an yarfa'a qimataha likawnihi sharikan lilbai' au sadiqan lahu au ma ashbaha dhalik fahadha najshun muharram. Ama kuwa anazidisha katika thamani ya bidhaa na huku yeye hataki kuinunua bidhaa hiyo, isipokuwa anakusudia kupandisha thamani ya bidhaa hiyo kwa kuwa yeye ni mshirika wa muuzaji au ni rafiki yake au inayofanana hivyo, ni dalali naye anapata share yake hapo. Fahadha najshun muharram, hii ndiyo najshi iliyoharamishwa. Hadha maana qawlihi wala tanajashu, msifanyiane bei hiyo ya najsh. Qala fa idha kana laka raghbatun fi sil'a fazid fiha, ukiwa wewe unaitaka hiyo bidhaa zidisha mwenyewe katika thamani ya bidhaa hiyo ununue. Wa in lam yakun laka fiha raghba fatrukha, kama huna kuipenda bidhaa hiyo Iwache. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, wala tabaghadhu, msichukiane. Albughdhu fil qalbi wa huwa alkarahia, bughdhi kuchukia kuko moyoni, alkarahia kuko moyoni kuchukia. Walmatlubu alaksu, linalotakiwa ni kinyume cha kuchukia. Wa huwa almahabbatu baina almuslimin, ni mapenzi baina ya Waislamu. Fayuhibbu ba'dhuhum ba'dha, baadhi yao wawapende baadhi nyingine. Ndilo linalotakiwa katika Uislamu, si kuchukiana. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata kuwa muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anaipendelea nafsi yake. Imani haikamiliki ya mtu mpaka ampendelee mwenzake ndugu yake Muislamu yale ambayo anaipendelea nafsi yake. Walmatlubu huwa tahabu baina almuslimin, linalotakiwa ni kupendana baina ya Waislamu, Amma an yatabaghadhu fahadha manhiyun anhu, ama kuwa wanachukiana Waislamu, hili jambo limekatazwa. Lakin hal yamliku linsanu an yuzila ma fi qalbihi min albughdhi? Sheikh anasema, lakini je, mtu anamiliki kuondosha hiyo chuki iliyo katika moyo wake? Anaweza kumiliki hivyo? Qala hadha sajiyatun fi baadhi nnas, hii ni tabia kwa baadhi ya watu. Hii ni tabia kwa baadhi ya watu kwamba anaweza akaondoa ile chuki iliyo katika moyo wake. Lakin idha abghadta fala ta'mal bimujibi albughdhi fatadhurra akhaka, lakini unapochukia usitekeleze mujibu wa chuki hiyo, usije ukamdhuru ndugu yako. Lakini idha abghadta, lakini unapomchukia mtu, fala ta'mal bimujibi albughdhi, usitekeleze ule mujibu wa ile chuki ulionayo, fatadhurra akhaka, ikasababisha kumdhuru huyo ndugu yako aliyekuudhi. Faidha wajadta fi nafsika bughdan fadfa'ahu bitadhakkuri ma baina almuslimin min almahabbati walkhair, ukipata katika nafsi yako chuki hiyo, izuie, itoe chuki hiyo kwa kukumbuka yale yaliyo baina ya Waislamu ambao ni mapenzi na kheri. Waislamu wanatakiwa wapendane, wanatakiana kheri. Wala ta'mal bihi, wala usiitekeleze hiyo chuki yako, wala tumfidhuhu, usiipitishe, au tudhhir baghdha, au ukadhihirisha hiyo chuki ulionayo kwa huyo ndugu yako. Uislamu unatufundisha tabia nzuri, Uislamu unatufundisha mambo mengi. Hili ni jambo kubwa sana, hili ni jambo kubwa sana kwa sisi Waislamu, kwa sababu mambo ya kuudhiana ni mengi. Mambo ya kuudhiana, huyu amemuudhi huyu, huyu amemuudhi huyu. Kwa kama tunaondoa chuki hizi, tunafuata maelekezo haya ya Uislamu, tungeishi vizuri sana. Lakini ni uzito mtu kuitoa ile chuki ya mtu ambaye amemuudhi. Idhan wala tabaghadhu, wala msichukiane. Thumma qala sallam, wala tadabaru, wala msikatane. Almudabara hiya al-i'rad, mudabara ni i'rad, i'radu al-ba'dhi 'anil ba'dhi al-akhar, ile kumpa mgongo mwenzako, kumpuuza yule aliyekuudhi, hutaki hata kumwangalia. I'radu al-ba'dhi 'anil ba'dhi al-akhar, ile kumpuuza, kupuuza baadhi ya watu, kuwapuuza wengine na kumpa mgongo yule aliyekuudhi. Walladhi yanbaghi laka an tastaqbila akhaka bilbishri wa bisurur, linalotakiwa kwako umkabili ndugu yako kwa furaha, muonane kwa furaha, angalau kuamkiana kwa furaha. Amma an tu'rida anhu wa tudbira anhu wa tuwallihi dhahraka, ama kumpuuza na kumkata na kumpa mgongo wako, fahadha yadullu ala sharrin, hii inafahamisha shari.
Illa idha lam yakun fihi illa alkhair fala tudbir anhu, isipokuwa patikana kwake isipokuwa heri, usimpe mgongo, bal aqbil alayhi wabisha lahu, mkabili umuoneshe furaha katika uso wako, lakini kumpa mgongo, kumpuuza mwenzako na kumkata kiasi hicho haifai kwa Waislamu. Kuna ustadhi mmoja juzi nilikuwa naenda msikitini na yeye yuko mbele yangu, nilisikitika sana, aligeuka upande mwingine bwana, si kwa hivi yuko pale mbele yangu moja kwa moja, aliponiona akaenda upande mwingine, alafu anambia salamu alaykum, huko angalia chini. Da, nilisikitika sana wallahi, nilisikitika sana. Naam, yaitwa nini hiyo? Si chuki, ndio hiyo chuki wallahi. Allahu musta'an. Na sikumbuki kwamba labda mimi nilimuudhi jambo, sikumbuki mimi. Ha? Na. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wasiuze baadhi yenu dhidi ya bei ya baadhi nyingine, watu wengine. Wasiuze baadhi yenu dhidi ya bei na biashara ya baadhi ya watu wengine. Qala hadha mithlu ma marra fi an-najshi annahu isaatun fil muamala, hili nalo ni mfano wa wale waliopita katika bei wa najshi kwamba ni isaatun fil muamala, uovu katika masala ya miamala, biashara hii. Huo ni uovu katika masala ya muamala, biashara. Fa idha baa akhuka sil'atan fala tadhhab ila almushtari wa taqul anta maghbunun, ndugu yako akiuza bidhaa kwa mtu usiende kwa yule aliyenunua na kumwambia wewe umepunjwa. Ana indi laka arkhasu minha au ahsanu minha, mimi nitakupa bidhaa rahisi zaidi kuliko bei hiyo aliyokupa huyu, au nzuri zaidi, bidhaa nzuri zaidi kuliko hii uliyonunua. Mtu akishanunua kwa mwenzake, basi usimuite yule mnunuzi kwambia irejeshe hiyo, mimi nitakupa nzuri zaidi au kwa rahisi zaidi. Wewe umenunua shilingi 100, mimi nitakupa shilingi 50 tu hiyo hiyo hiyo, au zaidi kuliko hiyo. Hasa watu wanapenda rahisi, hakuna mtu anayependa kitu cha ghali. Ukimwambia hivyo hapo hapo atairudisha, maana kurudishie, inaona hii sina haja na, kumbe anaenda kununua kwa yule mwingine. Ndio haramu hiyo. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wasiuze baadhi yenu dhidi ya kuuza kwa baadhi nyingine. Mtu ashapatana naye bei, unamvuta yule mfanye yule customer, hata siku nini, mimi nitakuuzia rahisi zaidi kuliko ile anasema yeye. Haramu hiyo. Kala fatudkhila alayhi alhuzna, unamtia huzuni yule mwenzako, yule muuzaji mwenzako. Wa rubbama tufsidu almuamalata bainahuma, na huenda ukaharibu ule muamala ulio baina yao wale wawili. Watuqiu bainahuma niza, halafu ukatia utata na chuki na ugomvi baina yao. Tayari pale yule mnunuzi atakataa, siwezi kubali, hapa hapa tu bwana, mimi nilikuwa hapa hapa, sijakwenda nyumbani. Hapana, vurugu sasa, yule atakurudisha, huyu hataki kuchukua. Tayari umeleta ugomvi. Ni wewe muuzaji mwingine uliomuita huyu customer ndio umesababisha ugomvi huo. Fayatlubu liqala, akataka kuondosha kabisa hiyo bei yule, hususan idha kana bai'an fihi khiyar, hasa hasa ikiwa ile bei ambayo ina khiyar. Khiyar ni ile kwamba ukiondoka hapa dukani, ukishakuondoka hapa ikawa sikuoni, bei ndio imekamilika. Hiyo inaitwa khiyarul majlis. Au ina khiyaru sharti kwamba ukichukua hiki kitu siku tatu ukiangalie, chukua hii gari kwa muda wa siku tatu, ukiona inakufaa basi baki nayo, ukiona haijakufaa zaidi, yani chini ya siku tatu irejeshe. Hii khiyaru sharti. Sasa hiyo hiyo khiyaru majlis hajatoka pale, wewe ushamuita, usiondoke, njoo irejeshe haraka haraka hiyo. Unaona, Mimi nitakuuzia nzuri zaidi au rahisi zaidi kuliko hiyo. Tayari hapo umefanya khiyar. Ndio hususan idha kana bai'an fihi khiyar. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض, waachieni watu, Allah anaruzuku baadhi yao kwa baadhi, kila mtu anampa riziki yake, usiwavunjie riziki wenzako. Da'u nnasa, waachieni watu, yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'dhin, Allah anaruzuku baadhi yao kwa baadhi nyingine. Kwa hiyo usiwavunjie watu riziki ukatia chuki baina yake na huyo, baina huyo mnunuzi, kwa sababu ya kumvunjia biashara yake huyo baya. Sasa hivi biashara ni nyingi, kila mmoja anauza viazi, watu 20, kila mmoja ana mrundo wa viazi, unaona? Sasa hapo ndio inatokea hii mara nyingi. Qala wakadhalika shirau ala shira, vile vile kununua dhidi ya kununua kwa mwenzako, vile vile kama kuuza dhidi ya kuuza kwa mwenzako na kununua hivyo hivyo. Bi an yashtari sila, ni mtu kununua bidhaa, watara annaha tayyiba wa rakhisa, wewe ukaona bidhaa ile ni nzuri na ni rahisi, fatadhhabu ila albai, ukienda kwa yule muuzaji, watakulu lahu anta maghbunun fi bai'ika, wewe umepunjwa katika biashara yako hii. Wakana bai'an fihi khiyar, na ilikuwa ni biashara na bei yenye khiyar. Ana ashtariha minka bi akthara mimma ishtaraha minka fulan, mimi nitanunua bidhaa hii kwako thamani ya zaidi kuliko alivyonunua huyu fulani. Huyu kanunua kwa shilingi 200, mimi nitakupa 300 bidhaa hii hii, ichukue bidhaa yako kwa yule. Ana ashtariha minka bi akthara mimma ishtaraha minka fulan. Ifsakhil bay, ichangue hii bei yako, itengue hii pia. Hiyo ndio wakadhalika shirau ala shira. Hadha amru la yajuzu, jambo hili halifai. Sawa. Lianna hadha i'tidaun ala haqqi almuslim, hii ni kufanya uadui juu ya haki ya huyu Muislamu. Illa idha istasharaka faabdilahu nasihata allati taraha, isipokuwa akikutaka ushauri hapo mdhihirishie nasaha ile unayoiona kwamba ni sawa. Illa idha istasharaka, akikutaka ushauri mtu, faabdilahu nasihata allati tarahu, mdhihirishie taraha, mdhihirishie ile nasaha ambayo wewe unaona. Amma madama lam yatlub mashurataka fala tatadakhal, ama muda wa kwamba hajataka ushauri wako usijiingize katika biashara hiyo. Lianna hadha yuhdithu dhararan ala akhika almuslim albai au almushtari, sababu hili linaleta madhara na chuki na uadui kwa huyu ndugu yako Muislamu, aidha muuzaji au yule mnunuzi. Yule mnunuzi ambaye anataka kununua kitu kile, wewe umemvunjia ile, usema utatoa zaidi, bei ya zaidi, ili umvunjie huyu mnunuzi kitu chake. Hiyo ni haramu. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Thumma qala sallam wa kunu ibadallahi ikhwana, kuweni ndugu enyi waja wa Allah. Hadha yadullu ala anna hadhihi al-umura tuathiru ala al-ukhuwa. Hii inafahamisha kwamba mambo haya yanaathiri juu ya undugu wa Kiislamu, undugu unaathirika kwa masala hayo. Faidha taraknaha asbahna ikhwana, tukiawacha mambo haya aliyoyakataza Mtume sallam tutakuwa ni ndugu. Lianna Allah jalla wa ala yaqul innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Ikhwatun fi din la fi nasabi, undugu wa dini si ndugu wa nasaba. Wa ukhuwatu dini aqwa min ukhuwati nasab, undugu wa dini una nguvu zaidi kuliko undugu wa nasaba. Falkafiru aduwuka walau kana akhan laka minan nasab, ndio kuonesha kwamba undugu wa dini una nguvu zaidi kuliko undugu wa nasaba, si kwamba mnarithiana, lakini falkafiru aduwuka Walau kana akhan laka minan nasab, kafiri ni adui wako hata kama ni ndugu yako wa nasaba. Walakina almuslima akhuka fi ddin walau lam yakun akhaka fi nasab, lakini muislamu ndugu yako katika dini hata kama si ndugu yako wa nasaba. Wa huwa al-akhu al-haqiqi, na huo ndio ndugu wa hakika. Falukhuwatu innama takunu biddin, undugu unapatikana kwa dini. Wa amma ukhuwatu nasab fahadha qad yatarattabu alaiha muwalatun irqiyya baina an-nas, lakin la yatarattabu alaiha muwalatun wala muadatun diniyya. Undugu wa nasaba huu huenda ukapatikana juu yake muwalati irqiya, mapenzi yale ya kidamu baina ya watu, sababu ni ndugu, damu yao ni moja, wanapendana kidamu. Lakin la yatarattabu alaiha muwalatun wala muadatun diniya, lakini haupatikani na kupangika kwa nasaba hiyo au undugu wa nasaba, hayapatikani mapenzi au uadui wa kidini. Walwala'u walbara'u innama yakunu ala hasabi liman, wala na bara hii inapatikana kwa kulingana na imani. Wala ni kuwapenda ndugu zako waumini, na bara ni kuwachukia wasiokuwa Waislamu. Idhan walwala'u walbara'u innama yakunu ala hasabi liman. Akida hii alwala walbara inapatikana kwa kulingana na iman. Faqad yakunu akhuka minan nasab wa huwa aduwuka fi din, huwa ikawa ndugu yako wa nasaba, lakini yeye ni adui wako kwa dini, unamfanyia albara sababu ni adui wako katika dini. Waqad yakunu laysa akhan laka minan nasabi wa huwa akhuka fi din, na huwa akawa si ndugu yako wa nasaba, lakini ni ndugu yako wa dini, unamfanyia alwala. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake. Kaqaulihi ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa la yadhlimuhu, asimdhulumu. Adhulmu huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, dhulma ni kuweka kitu katika isiyo kwa mahali pake. Biayi naw'in min adh-dhulmi, kwa sampuli yoyote ya dhulma. Dhulmun fi nafsi au almali au al-irdi, dhulma katika nafsi au katika mali au heshima, kumvunjia heshima pia ni kumdhulumu. Idhan la yadhlimuhu, Muislamu ni Muislamu mwenzake, ni ndugu yake, asimdhulumu. Wala yakhdhuluhu, wala asimkoseshe nusra. Idha raahu yuhanu, akiona akimuona anakwazwa, anadhalilishwa, fa innahu yansuruhu, yeye anatakiwa amnusuru ndugu yake. Wayamnau lkhudhlana anhu, na azuie hiyo kudhalilishwa ndugu yake Muislamu. Wayuayiduhu wala yatrukuhu lil'ada, amtie nguvu ndugu yake Muislamu, asimwachie na maadui hao wakimdhalilisha. Ndugu yako Muislamu ameshikwa njiani, anadhalilishwa, wewe wapita tu na wamuona yule ndugu yako Muislamu, jamaa wale wamdhalilisha, toa toa, atoa tu, mara katoa mfuko huu, mara mfuko wa kanzu, mara mfuko wa juu hapa wa shati, wamuona tu wapita wewe, nenda, vipi vipi, mbona mwamdhalilisha huyu? Vipi mbona mwamdhalilisha huyu? Wala huna chochote, lakini kiasi cha kuwatisha wale ndio watakimbia. Hamwezi kumdhalilisha huyu, huyu ndugu yangu Muislamu bwana, hamwezi kumdhalilisha huyu, usitoe, usitoe hapa, si hivyo? Basi hivyo pia tuogopa. Qala wala yatrukuhu lil'ada, wala simwachie kwa maadui ndugu yake huyo. Wa idha raa ahadan yatakallamu fihi fil majalis fa innahu yudafiu anhu, akimuona yoyote anamzungumza vibaya ndugu yake Muislamu katika majalis, vikao, yeye anatakiwa amtetee, amtetee ndugu yake. Hapana, sio hivyo, maneno hayo usimwambie kabisa, yule ni mtu wa kisawasawa, ni mtu mzuri, usiseme hivyo, usiseme maneno mabaya, ni kumsengenya, unapata madhambi. Nyamaza, usiseme hivyo.
Wa idha raa ahadan yatakallamu fihi fi almajalis fa innahu yudafi'u anhu, anamtetea ndugu yake Muislamu. Liannahu idha tarakahu wasakat kana dhalika min alkhudlan, sababu akiwacha hivyo na akinyamaza inakuwa hiyo ndiyo hiyo kutomnusuru. Wala yakhdhuluhu, ndiyo kutomnusuru huko. Lakini pale pale, hapana, usiseme hivyo, nyamaza, usimseme kabisa ndugu yetu yule ni mtu mzuri. Fa idha raaita akhaka yudhlamu, ukimwona ndugu yako anadhulumiwa, fa innaka tunasiruhu wa tamnau anhu dhulma biayinahu, wewe unatakiwa umnusuru na umzuilie dhulma kwa sampuli yoyote. Qala sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako awe ni dhalim au ni mwenye kudhulumiwa, kwa vyovyote mnusuru, hata kama ni dhalim pia mnusuru, ni madhlum amedhulumiwa mnusuru. Faqala rajulun ya rasul Allah ansuruhu idha kana madhluman, ya Rasul Allah, namnusuru akiwa amedhulumiwa. Afaraaita idha kana dhaliman kaifa ansuruhu, unaonaje akiwa yeye ndiye mwenye kudhulumu nitamnusuru vipi? Qala tahjizuhu au tamnauhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu, mzuie hiyo dhulma, kama yeye ndiyo dhalim mzuie na dhulma hiyo, hiyo ndiyo kumnusuru ndugu yako. Fala tadhlim akhaka, usimdhulumu ndugu yako, bi an yasdura minka dhulmun fi haqqihi, kwa kutokana na wewe dhulma katika haki yake. Wala tatrukuhu yudhlamu, wala usimwache ndugu yako anadhulumiwa. Wa anta taqdiru ala daf'i dhulmi anhu, na hali wewe unaweza kumzuilia hiyo dhulma. Sawaan kana dhulman maliyan, sawa ni dhulma ya kimali, au illan, au ni ya heshima, au ghaira dhalik, au yasiyokuwa hayo. Lianna irla akhika mithlu irdika, sababu heshima ya ndugu yako ni kama heshima yako. Lianna irla akhika mithlu irdika, sababu heshima ya ndugu yako ni kama heshima yako. Muadh bin Jabal as-sahabiyu al-jalil radhiyallahu anhu, wakati Ka'b ibn Malik hakushiriki katika vita vya Tabuk, Mtume sasa, ma faala Malik, mbona amefanya nini huyu Malik, mbona hakushiriki hapa, hayupo hapa katika vita vya Tabuk? Mmoja katika masahaba, Maliki yule Ka'b alikuwa akijiangalia angalia tu nguo zake, ajipenda penda mwili wake, basi tu ndo lilomzuia. Muadh alikuwa anasema, bisa ma qulta, Muadh ibn Jabal, mambo maneno mabaya umeyasema, sisi hatujui kwake isipokuwa kheri, usiseme maneno hayo. Akamnyamazisha yule. Sasa na mtume yupo, bisa ma qulta, amwambia mwenzake, maneno mabaya uliyosema, ma na'lamu au ma na'rifu lahu illa khaira. Atakiwa hivyo Muislamu kumtetea ndugu yake Muislamu akisengenywa au akiambiwa maneno machafu. Lakini sisi ndio tutasogea sogea, Vipi? Ndio tabia zake hizo, Wasogea sogea vizuri, kama una kijiri simu pia amrekodi yule. Sivyo bwana. Tunatakiwa tuteteane. Tuteteane. Ndio Uislamu, ndio undugu huo. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.